Mtazamaji wa Maisha na Afya, wakati basi tatizo hili la virusi vya Corona likiendelea, pia juhudi zinaendelea kufanywa usiku na mchana kutoka kwa wanasayansi maeneo mbalimbali duniani kutafuta chanjo ya virusi hivi. Hebu tutazame ripoti hii inayoelezea wanasayansi katika taasisi ya Pasteur jijini Paris huko Ufaransa wanaojaribu kutafuta chanjo ya ugonjwa huu. Kutoka chumba cha habari, huyu hapa Idi Ligongo.
Wanasayansi katika taasisi ya Pasteur mjini Paris ni miongoni mwa wanasayansi wanaoongoza juhudi za dunia nzima za kufahamu kupambana na virusi vya Corona. Wanashirikiana kwa karibu na wanasayansi katika nchi nyingine katika kubuni vifaa vya kupima na kutoa tiba. Kiasi cha saa 24 baada ya China kutoa taarifa zaidi za kijenetiki kuhusu virusi, wanasayansi wa Pasteur walitengeneza chombo cha kupima ili kuweza kufahamu iwapo watu wana virusi au hawana. Chombo cha kupima kimeshapelekwa katika mataifa mengine. Naibu mkurugenzi wa kituo cha homa katika taasisi ya Pasteur, Vincent Enufo, anasema wanafanya kazi kutengeneza chanjo.
Et après 1h30, on va avoir ce style.
Tunachambua kile tunachokiita viumbe vinavyoshukiwa ambavyo ni sampuli kutoka kwa wagonjwa ambao tunadhani huenda wameambukizwa, na hivyo uchunguzi unahusu kupima ili kuhakikisha tuna sampuli halisi na taarifa zote za tiba tunazozihitaji ambazo tunaweza kujaza kwenye daftari ya takwimu kwa usahihi. Na kisha kutoka kwenye sampuli hiyo ambayo tumechukua, kwa kawaida ni kutoka maeneo ya juu ya mapafu, tunachukua hatua za kwanza za kuondoa virusi huku tukiwa tunahifadhi seli na saba zake na kuendelea na utaratibu wa kutambua virusi.
Frederiki Tangi, mkuu wa kitengo cha uvumbuzi wa chanjo, anasema chanjo itaweza kuwa tayari pengine majira ya vuli.
C'est toujours très dangereux, difficile de donner une date.
Daima ni vigumu sana na hatari kutoa tarehe sahihi, lakini kwa namna yoyote ile hakuna chanjo itakayopatikana kabla ya msimu ujao wa majira ya vuli.
Mais en tout cas, rien avant l'automne prochain. C'est parce qu'au mieux, si tout fonctionne bien, qu'on a
Na kama kila kitu kikiendelea salama, awamu ya kwanza tutakayoweza kupatia kampuni ya dawa kuweza kutengeneza dawa itakuwa ni mwezi Mei.
un slot, comment, je sais pas comment on dit en français, une fenêtre chez un industriel qui va fabriquer le lot, le plus tôt, ce serait le mois de mai, et auquel cas, si on rentre là-dedans, c'est fini en fin août.
Utaratibu huo utakamilika mwishoni mwa Agosti. Baada ya hapo inachukua miezi miwili kwa majaribio ya chanjo kama tunatengeneza kila kitu kabla.
Ensuite, faire l'essai clinique, ça prend 2 mois.
Mkurugenzi wa idara ya afya duniani katika taasisi ya Pasteur, Arnaud Fontanet, anasema kuipata haraka chanjo ya virusi vya Corona ni muhimu sana kwa taasisi hiyo.
C'est une question importante parce qu'on sait tous qu'il y a d'autres maladies qui tuent beaucoup, des maladies infectieuses.
Ni swala muhimu kwa sababu sote tunafahamu kwamba kuna magonjwa mengine ambayo yanaua watu wengi.
Et si je prenais une maladie infectieuse respiratoire, j'aurais évidemment la grippe, qui, chaque année en France, tue 10 000 personnes, qui, dans le monde, va tuer entre 300 et 500 000 personnes.
Kama ingenibidi kutaja ugonjwa mmoja wapo unaoambukiza kupitia mapafu, ningesema mafua ambayo yanaua watu 10,000 kila mwaka nchini Ufaransa na kati ya watu 300,000 hadi 500,000 duniani.
Donc, c'est vrai qu'on peut s'interroger sur pourquoi est-ce qu'on fait autant de bruit sur ce nouveau coronavirus.
Ni ukweli ambapo utashangaa kwa nini tunaweka msisitizo mkubwa kuhusu virusi hivi vipya vya Corona.
Je voudrais quand même qu'on regarde aujourd'hui la situation en Chine. On a une épidémie majeure en Chine, une crise sanitaire terrible.
Ningependa kufuatilia kwa karibu kuhusu hali ilivyo huko China.
On sait qu'il y a maintenant plus de 100 000 personnes infectées, que la ville de Wuhan, qui sont aujourd'hui plus en mesure de faire
Tunafahamu kwamba zaidi ya watu 100,000 wameambukizwa.
Idi Ligongo, VOA, Washington.